Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi. Tuko na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram kuna stori nyingi sana hapa ambazo bwana kaweza kuziandika Mange Kimambi, na stori hapa naona nyingi zinamhusu yeye maisha yake. Naona nyingi zinamhusu yeye maisha yake. Mange Kimambi ameweza kuposti kwanza hapa picha nne katika mwonekano fulani hivi, lakini pia na video kama ambavyo tunaiona. Alafu Mange Kimambi akaja akasema tu kwamba niko njiani kwenda kwenye mji ambao una moja kati ya memori zangu za kwanza kabisa nchini Marekani. Watu watatu wa kwanza watakaoweza kuguess kupitia app yangu na kwenda mji gani hapa Marekani, kila mmoja atajishindia dola 100 100, sawa na 230,000 hivi. Ndani ya dakika 20 na posti hii swali kwenye app yangu, njoo faster na ujibu. Yakaja akasema kwamba ulivyotulia hapo utaweza kusema wewe ni mtu wa maana kabisa. Mange Kimambi akaja akacheka tu. Yakaja akasema mkoba si wa milioni 7 kama wa Nicole. So huyu hapa anasema kwamba mkoba ambao Mange Kimambi ako nao hapo ni wa milioni 7 kama mkoba wa Nicole. Huyu akaja akasema kwamba toka ni kufuatilia Mange Kimambi ndio kwanza leo umependeza, kumbe umbea unalipa bwana. Yakaja akasema dada Mange leo umeingia kwenye timu kwenye kwamba leo umeingia kwenye timu wigi kama la kwako. Okay, lakini hapa inaonyesha kwamba leo nimeingia yeye mwenyewe kwenye timu wigi kama la kwako. Yakaja akasema kwamba dada wa taifa umependeza sana leo, ila tunaomba hili swala la huyu binti aliyebakwa ulikazie kama dada wa taifa, tunaomba kumjua na huyo afande aliyewatuma hao vijana. Yakaja akasema kwamba ipatikane picha ajulikane ili jamii imjue imkwepe, watu wamvizie popote apigwe picha. Yakaja akasema tunakuomba Mange dada wa taifa, kwa hii nchi vuta kamba kwa nguvu mpaka hao wanajeshi wajute. Yakasema kwamba nishajibu kule, anasema kwamba nenda kaangalie unipe changu mapema. Huyu akaja akasema kwamba yupo Dar es Salaam, umri miaka 34, ni kapteni wa jeshi, dini Mkristo, anahitaji mke ambaye ametulia na ana malengo na mthubutu kwenye kutafuta maisha. Kama una vigezo hivyo, anasema kwamba njoo ungane naye. Huyu akaja akasema mpaka leo hajapata tu mtu huyo jamaa. Yakaja akasema kwamba unaenda Los Angeles nchini Marekani, mji wenye kumbukumbu zako tangu mwaka 2008 nchini Marekani kwa ajili ya masomo mpaka toka umeenda 2008 nchini Marekani kwa ajili ya masomo mpaka watoto. Kweli mji wenye kumbukumbu zako. Nakumbuka festiboni wako ulimzaa tarehe 16 Januari 2002 pale Highland Captain Oakland, California. Best memory ever. Yakaja akasema sasa wewe jibu ushalitoa hapa, wenzio wanahai huko kwenye hapo. Yakaja akasema kalitoa ila akachelewa masaa 3, so kuna walio hai. Kwa sababu kwamba asante kwa kunipa jibu, naenda kwenye app mimi. Kwa sababu kwamba kuandika notice zote hizo lakini hujajibiwa. Anasema kwamba wala hajakutagi. Yakaja akasema pia kwamba unaenda California. Yakaja akasema kwamba hivi kuna sehemu inaitwa Dar es Salaam. Anasema kwamba ukipata jibu uliza kuhusu California au nieleweshe. Yakaja akasema unaenda Oakland. Yakasema kwamba acha wewe mwenye kitita cha Mange ni wewe. Yakaja akasema kwamba naomba tugawane. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema the city where Natalia lives. Yakaja akasema kwamba umedamshe sana shogangu. Yakaja akasema kwamba unakuja Uswazi kwetu Tanzania, niwekee kabisa pesa yangu 27,000. Sitaki utani, mji uliozaliwa wazazi wako na ndugu zako ndio mji wa historia katika maisha yako, na sio huko Marekani. So huyu hapa anasema labda unakuja Tanzania, mji ambao unakuja Tanzania Dar es Salaam, mji ambao umezaliwa, ndo mji wa historia kwako, na sio huko Marekani. Lakini Mange Kimambi amesema mji wenye historia toka ameenda Marekani. Yakaja akasema kwamba kwenye kuvaa tu huna mpinzani. Yakaja akasema Los Angeles. Huyu akasema kwamba unaenda New York City. Yakaja akasema unaenda DC, kwa sababu kwamba unakuja Tanzania ni. Yakaja akasema kwamba umetulia hapo dada, kama una akili vile. Yakaja akasema kwamba hiyo picha namba 2 walai Mange Kimambi umependeza, utasema tajiri fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana dada taifa, naomba kazi ya kukuvalisha tu suti my dear. Yakaja akasema kwamba umepoa kinyamwezi kabisa, utazeeka kweli wewe. Yakaja akasema kwamba unaenda Minnesota. Yakasema kwamba itakuwa ni Houston huko. Kwa sababu kwamba Queen of the South, Madam Boss mwenyewe. Anasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba umependeza sana mpaka natamani, umependeza sana mpaka natamani kukuteka. Yakaja akasema pia kwamba unaenda Dubai. Huyo akaja akasema unaenda California. Huyo akasema kwamba unaenda Florida. Huyo akasema kwamba unaenda Atlanta. Huyo akasema unaenda Los Angeles. Kwa sababu kwamba mashallah California hiyo maidada. Kwa sababu kwamba unaenda Ohio. Yakasema kwamba San Francisco California, mwe sema ndio siko kwenye app. Kwa sababu kwamba unaenda California hiyo. Kwa sababu kwamba unaenda LA. Huyo akaja sasa kwamba unaenda Hartsfield Jackson Atlanta International Airport. Sasa kwamba unaenda Florida. Yakasema kwamba Santa Monica California. Yakasema kwamba unaenda maybe Oakland. Yakaja akasema kwamba unaenda Texas. Yakaja akasema kwamba unaenda San Francisco. So yeah.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.